Asante mtazamaji kuendelea kuangalia Hotmix na asante pia kwa kuangalia habari zetu zimepita hivi punde. Naitwa Belinda Semtandi na kukaribisha katika mjadala wa siku ya leo. Siku ya Jumanne huwa tunazungumza na wanasiasa zaidi, wenye viti serikali ya mtaa, madiwani, mawaziri wakati mwingine katika sehemu hii, lakini pia tunakuletea changamoto za wananchi kuelekea kwa viongozi. Na hii leo tuko katika mtaa wa Msisiri A, B na maeneo ya Kambangwa katika kata ya Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, tukiangazia zaidi changamoto zinazowakabili katika hasa utatuzi wa mafuriko, na tukijua kuna mvua zimeanza, basi hebu tujiunge na mjadala huu, halafu nitarudi hapo baadaye. Wakazi wa mtaa wa Msisiri A, B na Kambangwa waishio katika maeneo yasiyopimwa karibu na bwawa lililopo karibu na shule ya sekondari Kambangwa katika kata ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam wako hatarini kukumbwa na magonjwa ya milipuko kufuatia maji kujaa nyakati za mvua katika makazi yao. Hotmix ilipotembelea makazi hayo ilishuhudia ujenzi usiozingatia utaratibu, maji kutuama, hali inayohatarisha uwepo wa magonjwa ya mlipuko. Wakazi hao wanaeleza ni kwa jinsi gani wanapata taabu nyakati za mvua kwa kulazimika kuzihama nyumba zao na uharibifu wa samani zao katika kipindi hicho.
Kero yetu sisi ni mafuriko, lakini kutokana na miundombinu ya mifereji inabidi mifereji ichimbwe kuanzia hospitali ya Mwananyamala mpaka ifike kwetu sisi ili ikusanyike na bakule. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie. Kila siku ni kazi ya kutuagizia tu, tutakuja kufanya na wafanye na watekeleze.
Kwa hiyo inakuwa ni mafuriko adha sana tunatoka kwa maji, kwa sababu mengi yanatokea huku juu yanamiminikia huku chini. Unaona? Kwa hiyo maji yani nyumba hizi zote mpaka kwa mabondeni chini kote huku tunapata adha hii ya maji. Wakati tunajenga maji yalikuwa hamna. Sasa hivi maji huku bondeni wamejenga sana nyumba. Unaona? Kwa hiyo maji sasa yanakuwa hayafiki kule, yanaishia huku.
Hakuna mkakati wote wa mtaa wa kuhakikisha labda kuna mfereji ambao utatoa suluhu?
Huo mkakati huwa wanafanyaga vikao, lakini wanafanyaga afu inakuja unakufa. Unaona? Mpaka serikali za mitaa wanaweka vikao kwamba sisi tufanye hivi, tuchangeni hivi. Unaona? Lakini hamna mkakati wowote mpaka sasa hivi.
Na mlivyoambiwa mchange, mmeambiwa mchange kama shilingi ngapi hivi?
Wanasema ni kila nyumba itoe shilingi 10,000. Unaona? Lakini sio kwa sababu waweke ni mifereji, walikuwa wanasema tuchange tuweke kununua mipira. Unaona? Huwa maji ya kijaga huwa tunasaidia tu kuweka mipira, maji yananyonywa yanaondoka baharini. Ndio kidogo anakuwa yanapungua.
Wakazi hao wanaonekana kukerwa na kadhia hii, hivyo huhitaji utatuzi wa haraka ambao kwa mtazamo wao viongozi wao wanapaswa kuwajibika.
Baada ya kuwaita ITV, taarifa ilivyoruka hewani, wao wenyewe kule wakaiona. Na hisi hata president aliona kwa sababu naye anaangalia TV. Umeona? Kilichofuata wakamtuma mtu mmoja hapa anaitwa Afisa Tawala. Yule dada alikuja hapa maji akiwa yamejaa, tukampandisha hadi sehemu ambazo zilikuwa zinafikika. Kipindi hicho maji yamejaa hapa, haya magogo ndo anasaidia watu kupita. Yule dada Mungu anajua jinsi gani alikuwa siku hiyo. Kilichofuata sasa kule kwenye ile ofisi wakawa wanasema mkuu wa wilaya ameshapata taarifa, isipokuwa hana muda wa kuja huku, akipata muda atakuja. Kweli mambo yalikuwa yamemtinga kutokana na vikao vyao vya serikali kuu na nini. Sasa hivi kilichofuata, juzi mimi nimemkumbusha yule dada wa kumtumia message kwamba sisi wananchi wa Msisiri A, vipi shida yetu imefikia wapi? Ujio wa mkuu wa wilaya mpaka leo hatumuoni, afu tunamuona kwenye TV anasaidia watu wengine kule wenye matatizo kama yetu kama Bunju. Umeona bwana, sisi tuko kimya. Mwaka ndo huu unakaribia kugeuka, ina maana mwezi wa pili hapa tena tuko katika shida ile ile, tushalipia nyumba zetu. Nini kinafuata hapo?
Yaani sasa hivi kama hivi maji hakuna, mafuriko hakuna, wamenyamaza tu watu kimya. Mafuriko yanapoanza ndio wanaanza kuweka vikao. Jamani tuchangeni hivi, bwana tufanyeni hivi, lakini sasa hivi hawaongei swala lolote lile.
Suluhu imetafutwa muda mrefu sana, lakini bado mpaka sasa hivi suluhu haijapatikana. Yaani kwamba kutafuta miundombinu ya kuchimba na nini mifereji. Nafikiri swala lipo katika serikali za mitaa.
Sasa sisi hatuwezi kujikuta tunaishi katika mazingira kama haya kama Watanzania, ikiwa kuna serikali, kuna viongozi tunao humu mitaani na wao wengine vile vile viongozi wetu, shida hii ikija wamo vile vile kwenye maji. Mwenyekiti kidogo amebahatika yuko kwa juu pale, diwani ndo hayupo kabisa mazingira haya hapa. Umeelewa vizuri?
Anakaa wapi diwani?
Diwani haishi mazingira haya kwa sababu alikuwa anakaaga hapa opposite na mahakama, inasemekana amehama. Alafu ukweli wa mambo sasa, watu kama wale ndio watu wa kutusaidia sisi, kwa sababu shida zetu sisi hatuwezi kuzipeleka serikali kuu bila kuwapitia watu kama wale. Lakini huwezi amini hawana hata vikao na wananchi, huwezi amini. Yaani ni watu fulani ambao kuna mambo fulani, lakini sisi tunaamini ni siasa ndio inatufu. Umeona? Sasa tunaamini Mungu akijalia kwamba Mr. President kilio chetu si atakisikiliza, kwa sababu sisi ni walipa kodi.
Na katika hali isiyo ya kawaida, Hotmix ilishuhudia nyumba ya diwani wa kata hii Songolo Mnyonge, ikiwa ni miongoni mwa nyumba zilizojengwa ndani ya bwawa linalopokea maji kutoka maeneo ya juu, ambapo awali hapakuwa na mafuriko kama wakazi hawa wanavyoelezea historia ya eneo hili.
Yalikuwa hayakuwepo, sasa tulijenga nyumba za nani, za tope tu, hamna maji, ilikuwa hamna maji. Wakati tunakuja huku tunajenga hapa, huyu hapa ndo anakaa chini, yalikuwa hamna hata mafuriko wala nini, sijui majumba yamezidi, sielewi.
Miaka mingapi huko hapa?
Ni mingi. Sasa huyu anakaa
Hapa majirani zako walikuwa kama wangapi?
jirani, nimewakuta wa sijui watatu wale, sijui wanne, mamake huyu nani huyu nani mwali huyu mamake huyu nimemkuta, na kuna wengine niliwakuta, hamna watu wengi, majani humu mote majani.
Muda mwingi tuko maeneo haya toka tuko wadogo sisi, adha mafuriko mtaa hapa tunajua viongozi waliopita huko wamejaribu kushughulikia swala hili hapa, lakini wanaonekana kama vile wanalegalega. Tukajitokeza wananchi hapa kujaribu kulipushi hili jambo, lakini bado inaonekana yani ile kugangamala viongozi nashindwa kuna nili kugangamala kuhusu kutatua tatizo hili hapa. Lakini kwamba ili haya maji kutoka, uwezekano wa kutoka upo, na wananchi tulishasema maji haya yanatoka, maji kwa sababu yanajaa huku yanaelekea huku, na tukataka mifereji iwekwe ili maji yafanye nini, yaondoke. Mvua zikija hata za wastani yanaingia katika mifereji yanaondoka, lakini viongozi wetu mimi naona bado hawajashikilia ile kidete yani. Lakini swali linawezekana kwa sababu kuna maeneo mengi sana yenye matatizo kama haya, lakini maji yanaondoka. Kwa pesa sasa hilo kwa kweli sisi hatuwezi kujua, kwa sababu ni serikali ndio inayojua, japokuwa wananchi kwamba walijitokeza wananchi wenyewe kutaka nini kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyosema wananchi wako tayari kuchangia adha hii ya mafuriko hapa yaondoke.
Serikali tuwekee miundombinu. Unavyoniona mimi kutembea kwanza siwezi, kutoka mpaka kwenda juu kule ni shida. Maji yanapojaa ndani nakuwa shida kwenda msalani. Serikali tuwekee miundombinu kama zamani maji yaishie bondeni kule, yaishie bwawani au yaende baharini. Kwa sababu kwa kuishia bondeni si rahisi. Bwawa limeshajengwa na limeshajaa takataka. Si rahisi. Sasa tuwekee mitaro, watuwezeshe. Mtu
Aliyemwaga takataka bibi kwenye hilo bwawa nini?
takataka siwezi kujua kwa kweli aliyemwaga. Siwezi kujua.
Bibi, huku huwa mnalipa takataka, kuna mkandarasi anakusanya takataka au inakuwaje?
Kwa sasa hivi nalipa kila mwezi tarehe 30 anapita anakusanya na anakupa kadi yako, anakupa listi yako 4000. Na takataka kila Alhamisi tunapeleka pale barabarani.
Hakuna kama serikali. Sisi kama raia hatuna budi kusaidiwa kutokana hakuna anaoweza eti kuyatoa haya maji kama yeye. Ndio maana unaona tunajitahidi kujenga juu. Hizi zote hasara tunapata kuamsha ardhi juu ili tuweze kuepukana na haya maji. Hili swala linatambulika miaka mingi, sio jana sio juzi, nasemekana kuna miaka 30 mpaka sasa hivi. Na maana sisi wenyewe kama mimi nimehamia hapa kama miaka 10 na ngapi iliyopita, lakini hali ilikuwepo, ndio maana hata ujenzi wangu nikajenga juu juu.
Aidha, kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 1982 ya serikali za mitaa na mamlaka za miji, kama ilivyorekebishwa na sheria namba 6 ya mwaka 1999 ikielezea muundo na majukumu ya serikali ya mtaa, ambapo kiutaratibu mwenyekiti wa mtaa ndiye mkuu, na hapa mmoja wa wenyeviti anajibu hoja za wananchi.
Kuhusu kero ya maji katika bwawa kwa wakazi wangu, mafuriko yalivyopatikana, tulifanya jitihada za makusudi kuweza kutafuta pampu na kuweza kuyanyonya maji yale ili wananchi waweze kuondokana na ule usumbufu wa mafuriko. Tumejaribu kuitisha kikao cha wananchi ambao wakazi wote wanaishi katika mtaa ule, na lilikuwa lengo kwamba tujue tuweze kuchangishana kuweza kutengeneza mfereji utakayekuwa unapeleka maji baharini. Lakini bahati nzuri tulijaribu kuwasiliana na mheshimiwa diwani, na tulipoonana na mheshimiwa diwani akasema kwamba katika halmashauri ya manispaa yetu ya Kinondoni imetenga bajeti kwamba katika kata Mwananyamala tuna miradi karibuni mitano yote inahusiana na masuala ya mfereji, na ikiwepo mtaa wetu wa Msisiri B upo katika huo mradi pamoja na Msisiri A. Hivyo tuliambiwa kwamba sisi tusubiri kwamba wapo katika mbio za kutafuta fedha ili kuweza kufanikisha katika malengo hayo. Kwa wananchi, kusema ukweli, kusema kwamba wataweza kulitatua ili tatizo wao wenyewe linakuwa ni gumu, na tumeona tu katika hili swala la kunyonya maji tuliwachangisha kila nyumba watoe shilingi 5,000, lakini Ndugu mtangazaji, nyumba hata 10 hazifiki walizotoa mchango wao kwa ajili ya kunyonya maji. Na katika bwawa lile kipindi cha nyuma cha Ali Hassan Mwinyi, wanasemekana kwamba kulikuwa na zoezi ambalo litaka kufanyika kati ya bwawa lile na bwawa ambalo lilikuwa kwa mheshimiwa diwani, yaunganishwe, hata ya maji yote yaunganishwe kuelekea baharini. Na kuna baadhi wanasema nyumba zimelipwa kwa ajili kupitisha zoezi hilo. Sasa nikiwaambia leteni nyaraka ili tuweze kufuatilia liweze kufanikiwa hili jambo, lakini hakuna hata mmoja aloleta hiyo nyaraka.
Kwa mujibu wa injinia wa manispaa ya Kinondoni Isaac Musa, eneo la Msisiri litaboreshwa kupitia mradi unaotekelezwa na serikali pamoja na Benki ya Dunia wa kuboresha miundombinu ujulikanao kama DMDP.
Hilo tatizo tulishaliona kwamba kuna mafuriko ambayo yanatokea mara kwa mara, na tushatafuta mbinu mbalimbali za kuweza kuangalia jinsi gani wananchi waweza wakapata nafuu kutokana na hayo maji ya pale. Lakini kwa sababu zoezi lile linahitaji ni mradi ambao ni kwanza unatakiwa uwe mkubwa, ndo tukafanya tupate utaratibu kwamba tuhusishe World Bank ambao wana kupitia mradi wa DMDP wanakuja kutekeleza pale, wanakuja kudesign upya.
Mtazamaji, ni injinia wa manispaa ya Kinondoni akijibu hoja za wananchi ni kwamba mradi huo ndio utawezesha wananchi wa Msisiri A na B pamoja na maeneo ya Kambwanga, yale maeneo ya bondeni kupata suluhu. Lakini kwa mujibu wa injinia Isaac Musa ni kwamba mradi huo upo ndani ya bajeti kwa Msisiri A katika awamu ya 6 katika bajeti 2018-19. Ni kati ya mjadala mmojawapo leo ndani ya Hotmix ambako umepata kuangalia changamoto hizo, na mjadala huu uko katika Facebook page yetu EATV.tv. Endelea kuchangia na sisi baadaye tutaangalia komenti yako na tutazifanyia kazi. Na kwa niaba ya wote walioandaa habari pamoja na mjadala nasema asante na nikutakia tu siku mwema. Naitwa Belinda Semtandi.